Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiwa ni wakati mzuri ambao Bwana amenipea neema ya kuja kuzungumza na maisha yako, na nina uhakika ya kwamba Mungu atakwenda kuzungumza na wewe mawili matatu ambayo amekusudia kwa ajili yako. Ikiwa ni usiku wa saa 7, ninakujia na title ambayo inasema kwamba usingoje dhambi ikufikishe kwenye matokeo. Usingoje dhambi ikufikishe kwenye matokeo, kwa maana unaweza ukajuta. Kuna msemo fulani unasema kwamba heri kinga kuliko tiba. Unajua, ukijikinga na jambo unakuwa bado unazo asilimia za kwako 100 za kuwa salama. Lakini sasa kama unaanza kutafuta tiba, ina maana kwamba maisha yamekuwa 50-50. Kuna uwezekano ndio ikawa ni njia ya kuondoka, lakini pia kuna uwezekano bado ukasurvive, lakini bado utakuwa katika namna ya mapambano ya hapa na pale. Kusudi la title hii, ninataka wanadamu tuelewe ya kuwa watu wengi tumechagua kuishi maisha ambayo hatujui mbeleni yatatuishia wapi. Na kwa sababu ni viumbe ambao hatujui maisha tunayoishi mwisho wake ni wapi, hivyo tunachagua kuchagua maisha ya aina yoyote. Alimadamu tu unaishi, basi unaona kwamba kila aina ya maisha kwamba ni nzuri kwako. Lakini nataka nikueleze ya kuwa yapo maisha ambayo unayaishi sasa ambayo kesho yatakusababisha mpaka uilani tumbo ya mama yako ambayo ilikusababisha ufike hapa duniani. Kwa sababu nataka ufahamu ya kuwa kila ambacho tunakiishi ni mbegu tunaipanda na baadaye tutaivuna. Nataka nianzie kwenye kitabu cha Galatia. Ni ushauri mfupi ambao nimekuja kutoa, ambaye Mungu atakupa neema ya kunielewa, Mungu akusaidie. Lakini wewe mwingine ambaye roho ya upotevu imeshachua ndani mwako, basi endelea tu kuhasi. Anasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wakati wowote neno la Mungu linaposema swala kupanda, linakuwa linamaanisha kutenda. Yaani ukisikia apandacho mtu ndicho atakachovuna, yaani yale unayotenda yale ndiyo matokeo utakayoyaona, na kuna uwezekano yakawa hata makubwa kuliko hayo ambayo unayatenda. Lengo langu kubwa, kuna maisha ambayo natamani ni kuepushie. Maisha ya mwanadamu yana pande mbili tu. Maisha ya mwanadamu yana upande wa ubaya na maisha ya mwanadamu yana upande wa wema. Ina maana kwamba maisha ya mwanadamu yana upande wa Mungu na maisha ya mwanadamu yanao upande wa shetani. Sasa watu wengi kwa maisha ambayo tumechagua kuishi, tunasahau hata huo uwepo wa Mungu mwenyewe. Matokeo yake, roho ya upotevu ambayo imesema katika Tesalonike ya pili sura yake ya pili mstari wa 10 mpaka 12 kwamba Mungu aliachia roho ya upotevu kwa sababu walikataa kweli. Ndiyo maisha ambayo watu wengi leo wameamua kuishi. Lakini kitu ambacho nataka nikusini kwamba haya maisha ambayo unayaona leo, kesho unaweza usiyaone. Na moja kati ya jambo ambalo shetani hutumia sana kwa kutaka kuwatoa watu katika neema ambayo Mungu alikusudia ni kuweka kiburi. Kilichomwangusha shetani ni kiburi na kujivuna, kujipandisha. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha yako, yawe ya imani, yawe maisha ya familia, yawe maisha ya kawaida. Ukiona umeanza kuwa na kiburi, fahamu ya kwamba shetani amekuandalia mtego mkubwa, kwa sababu ukiwa na kiburi huna na dhambi ambayo unaweza ukaiona kwamba ni dhambi. Ukiwa na kiburi huna na mtu ambaye unaweza ukamwona kwamba ni mtu. Kwa hiyo kiburi kikija, inakuwa ni mlango wa kuingiza na dhambi zingine humo ndani. Kwa sababu hiyo, mimi ni si sana ujitahidi kwa kadri uwezavyo, usikubali moyo wa kiburi ukuendeshe. 16:18 Methali ya Sulemani anasema, kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabali ama majivuno hutangulia maanguko. Ukiyasoma haya maandiko utakuja kuelewa madhara ya kiburi, madhara ya mtu kujiona kwamba I know everything, huwezi ukaniambia chochote. Nataka nikwambie, hali yote kama hiyo, shetani anakuwa anakujaza tu kama chura kwenye barabara ili uvimbe, na ukishavimba matokeo yake utaharibika na atakuacha mwenyewe. Kitu ambacho wanadamu nataka tuelewe ni kwamba shetani ni mkorofi, na anapotaka kukutumikisha anajifanya rafiki, anajifanya kwamba atakuwa yuko able kukusaidia, lakini cha ajabu ni kwamba kitakachokukuta baada ya hapo utajikuta unalia mwenyewe, hauna msaada wowote nyuma. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameshindwa kujisaidia, hawezi akakusaidia. Hivyo unapoona kiburi kinaanza kukuandama, we fahamu ni anguko kubwa sana ambalo limeanza kukuzunguka. Kaini, Mungu anamwambia ya kwamba Kaini, mbona uso wako unakunjamana? Je, ukitenda mema hutapata kibali? Kiburi ambacho shetani alikuwa ameshatia ndani ya Kaini, Kaini hakusikiliza sauti ya Mungu. Hona kiburi kilivyo na nguvu. Akachukua akamwambia Abeli, twende uwandani. Na kilichokwenda kutokea huko, Kaini akamuua Abeli nduguye. Matokeo yake alishia kuwa mtu wa kutangatanga asiyekuwa na makao. Akakula laana, maisha yake yakaharibika. Nimetaka kukuonesha haya kwa sababu tumewahi kuishi maisha hayo. Yaani mimi napendaga niwaoneshe karibia asilimia kubwa ya maisha yangu. Yaani tumeishi maisha ya kuona wengine hawafai. Tumeishi maisha hayo yani. Lakini nafika mahali tunasema ya kwamba mengi ambayo tuliyafanya mpaka kutuishia kwenye matokeo mabaya ni kwa sababu tulikuwa wanadamu ambao tunajiona tuna kiburi na tuna akili kuliko wengine. Mimi ni si kama unatamani kujiepusha na madhira yatokanayo na dhambi, kimbia roho ya kiburi na roho ya majivuno. Kwa nini ninazungumzia kwa habari ya usingoje dhambi kufikisha kwenye matokeo? Nazo sababu mbili kubwa. Kwa sababu jambo la kwanza, dhambi ikikufikisha kwenye matokeo unaweza ukaja kuumia vibaya na ukajutia maisha. Ninasema katika maisha haya, unajua kinachowafanya watu wengi waendelee kutenda dhambi ni kwa sababu shetani huwaga haoneshi madhara papo hapo. Lakini ukiwepo kwenye madhara ndo utajua kwamba kwa kweli nilichokuwa nakitenda kina madhara. Kwa sababu hiyo, ninakusihi sana, chochote unachotenda ni mbegu unapanda. Sasa kama umepanda mbegu ya uzinzi, we fahamu tu, yapo magonjwa, yapo mambo mengine kadha wa kadha ambayo utavuna. Kama umepanda mbegu kwa ulevi, mavuno yapo. Ufupi ni kwamba hakuna dhambi utakayoitenda ambayo haina madhara mbeleni. Na ndicho ambacho ninachotamani kukuepushia. Kabla dhambi haijakufikisha kwenye matokeo, hebu jitahidi kuiwahi, kwa sababu labda hautakuja kuwa na neema kama ya kwangu. Mfano mimi, pamoja na tabia zangu mbaya zote, niko hapa, niko mzima, sina magonjwa, niko hapa, niko mzima, lakini nimebaki tu na kialama cha mkono. Hiyo labda ni huruma ya Mungu. Kitu ambacho napendaga sana kuwaonesha wanadamu nyie ni kwamba neema yangu sio neema yako. Kila ambacho Mungu kimempelekea anionee mimi huruma, sio ndivyo ambavyo atakavyokuangalia wewe. Ndio maana kwenye Biblia kuna watu kama kina Daudi walikosea mara kadhaa, lakini Mungu akawaona, akawasamea. Kuna watu akina Sauli walikosea mara kadhaa, lakini bado Mungu hakuhurumia makosa yao, aliwaweka kwenye adhabu. Ninachotaka uelewe ni kwamba usingoje dhambi ikufikishe kwenye matokeo, labda ndio inaweza kawa ni mwisho wa maisha yako. Usione dharau ulionayo, kiburi ulichonacho, umalaya ulionao, umbea ulionao, ukafikiri kwamba ni moja kati ya lifestyle ambayo unatakiwa kwenda nayo. Uongo ulionao ukafikiri kwamba ni maisha ambayo unatakiwa kwenda nayo. Nataka nikwambie kwamba chochote unachokifanya, dhambi ina mwisho wa aibu, dhambi ina mwisho wa mateso, dhambi ina mwisho wa majuto katika maisha haya. Na hata kama itafika mahali utasema mbona mimi nimekuwa sana nikiishi maisha ya dhambi, hakuna kitu. Ipo saa ambayo haujui utajikuta umeingia kwenye shida ambayo utakuja kusema ningalijua nisingelitenda lile. Of course ningetamani mkono wangu, si unaona mkono wangu ulivyo mzuri mzuri, ningetamani yote uwe mizuri, lakini no way. Nimechelewa. Nimechelewa. Hii ninataka kumaanisha nini hapa? Wakati wowote unapongoja dhambi ikuletee matokeo, utajikuta utajiumiza wewe ama utaumiza familia yako. Fikiria leo bado unalewa, unatembeza gari, unaendesha gari, unaenda huko na huko, hujashikwa. Bado unaweza ukasema nimeshazoea kwenda nalewa na narudia, nimeshazoea. Ndugu, ipo siku utashikwa, utawekwa ndani. Mke, mama mzazi na wengine watabaki nyuma wanaumia. Ukorofi wa shetani ni kwamba anakutengenezea mazingira ili atakapokuchapa kilio chako kiwe kikubwa. Sikia, ameweka kiburi ndani ya Kaini. Kaini kinachotokea ni kwamba amemuua Abeli. Kaini alipokwenda anahangaika kote Nebu huko, hakukuwa pamoja na shetani, alikuwa ni yeye mwenyewe. Ndio maana shetani hajawahi kuwa na urafiki na mwanadamu, lakini shetani ana ajenda ya kumtoa mwanadamu kwenye kusudi la Mungu. Shetani ana kazi, yani ndo moja kati ya majukumu alionayo, kukutoa wewe kwenye uelekeo ambao Bwana alikutaka uishi. Asifiwe Yesu wetu. Lakini nje na madhara haya ya kukuumiza, nataka tu nikwambie kwamba unatakiwa usingoje dhambi kufikisha kwenye matokeo, kwa sababu hatuna uhakika wa kesho. Hauna insurance ya kuishi kesho. Wakati pekee ambao ni wa kwangu ni sasa hivi. Wakati wowote ukisikia taarifa yoyote, jamaa imetokea hivi, basi ndio hivyo. Maisha pekee tulionayo ni haya tunayoishi sasa. Nafasi pekee ulionayo ni hii tunayoishi sasa. Sasa tumia hii nafasi ili kutengeneza hayo makosa ulionayo kabla hayaja kufikisha kwenye matokeo mabaya. Kumbuka, baada ya kufa, maandiko yanasema kwamba imeandikiwa mwanadamu kufa mara moja, na baada ya kufa sio toba, ni hukumu. Maandiko yanaposema baada ya kufa ni hukumu, ina maana kwamba wakati ulipokuwa anaishi umeshamaliza kila kitu, umeshachagua na destiny yako. Mungu hapelekagi watu jehanamu. Kinachokupeleka jehanamu ni matendo yako. Shetani hakupeleki mbinguni wala jehanamu. Kinachokupeleka ni yale ambayo umeyaishi hapa duniani. Sikiliza kiburi cha ndugu yetu hapa. Luka Mtakatifu 12:19. Maandiko yanasema hivi: kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Ukiyasoma haya maandiko unakuja kuona statement moja ngumu sana. Kuna mtu ambaye anasema mimi nimejiwekea vitu kwa ajili ya kesho, nimepanga maisha yangu. Unakosa kuelewa ya kuwa maisha yako, hiyo roho ulionayo ni Mungu alitia ndani. Na kama ni Mungu alitia ndani, ni swala la dakika, ni swala la sekunde. Hivyo usingoje dhambi kufikishe huko. Usingoje ufe mpaka ukiwa na dhambi, itakupeleka pabaya. Utakwenda kuhukumiwa, utafika mahali utajuta. Tunajaribu kukuambia haya ili ujaribu kufikiria na kuona mbali ya kwamba Mungu alichokutaka hataki uende jehanamu. Mungu anachokitaka, anataka ukakae kwenye kusudi lake ili mwisho wa siku uwe na maisha ya umilele. Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana sura yake ya 20 na mstari wa 12 na 13, maandiko yanasema hivi: nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katikati ya vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Nataka nikwambie kwamba usingoje. Hujasikia hapa wafu walipotolewa wakaenda kutubu tena. Nafasi pekee ya kutubu ni sasa. The only chance to repent is right now. Neema ya Mungu bado ipo, inakuita, inakwambia geuka. Bahati mbaya ni kwamba watu tunaosimama kuambia watu ili sio jema, ili ni baya, ili liko hivi, haki ni hii, kweli ni hii. Maandiko yanasema kwamba je, nimekuwa adui yenu kwa sababu ya kuambia yaliyo kweli? Ndio adui mwingi ambao sisi wengine tutakuwa nao, na mimi sina mpango wa kuja kutoka kwenye kusudi la Mungu kwa sababu ya mtu, bali kama mtu ataamua kutoka kwangu kwa sababu nimesimamia kusudi la Mungu, nina uhakika kwamba nina heri kwa ajili ya hilo. Lakini nakuhakikishia, huwezi ukakimbia kweli na ukategemea kuwa salama. Kweli ninayokuambia ni kwamba usiache dhambi kufikisha kwenye matokeo, kwa sababu utakuja kujutia kuwepo kwako duniani. Utakuja kusema ya kwamba ungejua usingalizaliwa. Kuna watu wanapiga kelele usiku na mchana, kuna watu wanalia, kuna watu wanasema ningelijua ningepata nafasi. Lakini ukienda, there is no comeback. Ukishaondoka ndo imeisha, ukurasa umefungwa, inabaki sasa ni wewe Kuingia kwenye encounter ya wewe na Mungu. Dhambi itaua roho yako. Dhambi itaua mwili wako. Dhambi itakufikisha kwenye matokeo mabaya. Maisha haya ya zinaa mnayoishi, maisha haya ya pombe mnayoishi, maisha haya ya uongo na kiburi mnayoishi, ninataka niwaambie ya kwamba mnajitengenezea jehanamu yenu wenyewe. Na kweli kweli nawaambia, mtayaona matokeo yake. Maisha mnayoishi watu, ifike mahali muweze kuyatathmini, muone yanayopelekeni wapi, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye unaweza tu ukaishi pasina kuwaza mimi ninapoishi ninakwenda wapi. Thamani ya mwanadamu ni kuishi kwenye kusudi la Mungu. Thamani ya mwanadamu ni kukaa katika yale ambayo Mungu alimtaka akae. Mhubiri sura yake ya 7 mstari wa 29 anasema, ili tu nimeliona duniani, Mungu alimfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamejibunia mavumbuzi mengi. Methali 11 ya mwisho anasema ya kwamba Mungu ataleta hukumuni kila neno ambalo mtu aliweza kulitenda. Ngoja nisome hapa Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa 11 anasema, ngoja nisome 12 14, anasema maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya. Kwa hiyo Mungu bado anaendelea kusisitiza kwamba hukumu ipo. Na kusii mtu wa Mungu, usikubali dhambi ulionayo ikufikishe kwenye matokeo, utakuja kujuta. Na usijidanganye eti nimeishi mbona miaka mingi tu nikitenda dhambi, mbona hakujafanya chochote. Nataka nikwambie, unaweza ndio usiguswe, lakini utaachia familia shida. Anasema katika Maombolezo 5 kwamba baba zetu wametenda dhambi hata wapo, lakini sisi tumechukua mahangaiko yao. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unaweza ukatenda dhambi wewe, na ni kweli usiguswe, lakini watoto wako wakabaki kwenye laana, wakabaki kwenye visasi kwa sababu ya makosa yako. Ndio maana usitende mabaya, kwa sababu ukitenda mabaya utaleta athara kwa familia yako, utaleta athara kwa ndugu zako, utaleta athara kwa watoto wako, utaleta athara kwa familia yako. Umezini na watoto wa watu, unaonaje na wewe watoto wako na wenyewe wakianza kutembezwa na watu wengine? Kwa sababu nimeshakwambia kila unachokitenda ni mbegu unapanda. Kwa kama ni mbegu unapanda, kuna mahali utavuna tu. Mimi nikusihi sana, angalia maisha yako, angalia thamani ya kile ambacho Bwana alikutaka ukiishi. Usione fahari, usione ni ujana, usione ni ujanja kuishi maisha ya dhambi. Dhambi, kazi moja ambayo inafanya kwenye maisha ya wanadamu mpaka waitende, inatufanya tuwe vipofu. Unapokuwa kipofu unakuwa uoni, unakuwa usikii, unakuwa uisi. Ndio maana watu wengi unamwona Mungu ni mbaya, lakini nataka nikwambie uwezi ukaingia sehemu ya hatari maksudi na ukategemea neema ya Mungu. Kuna kitabu cha Warumi hapa nataka nimalize nacho. Warumi sura yake ya 5, Warumi sura yake ya 2 mstari wa 5. Warumi 2:5, maandiko yanasema hivi: bali kwa kadri ya ugumu wa moyo wako, kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile. Ngoja nirudie, narudia tena. Bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hiyo, kwa kadri utakavyoendelea kuweka moyo wako ni mgumu. Watumishi ninyi mnajifanya sana kujua. Watumishi ninyi hivi na hivi, haina shida. Na hakuna athara ambayo iliwahi kutokea katika jumuiya yote ya wanadamu kama watu kuanza kuota kiburi ya kudharau watu wa Mungu. Ninajua Watumishi wa Mungu wengi wapo, lakini sio kila mtumishi wa Mungu ambaye anasimamia kwenye kusudi la Mungu. Mimi nimeona kwenye dunia hii tupo wachache sana ambao tumesimamia kwenye kusudi la Mungu. Tupo wachache. Na katika hawa wachache, ole wako wewe ambaye utageuza masikio yako yasisikie ukweli. Ole wako. Maandiko yanasema hivi, wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima kutokuharibika, wapewe uzima wa milele, na wale wenye fitina wasiotii kweli. Unasikia, wasiotii kweli, bali wakubalio dhuluma watapata hasira na ghadhabu. Dhiki na shida ni juu ya nafsi ya mwanadamu atendaye dhambi, Myahudi kwanza na Myunani pia. Nataka uelewe hili neno, dhiki na shida ni kwa kila mwanadamu anayetenda dhambi ama atakayetenda dhambi. Kumbuka hii inazungumziwa siku ile ya hukumu, siku ile ya Bwana ambayo sote tutakuwa tena hatuna uwezo wa kufanya ujanja ambao tunaufanya leo. Kiburi ambacho tuko nacho leo, wanadamu, na wasini nyinyi, na wasini sana. Angalieni thamani ya maisha yenu. Angalieni thamani ya kuja kwako duniani. Hukuja duniani ili uje hapa baadaye uende jehanamu. Umekuja hapa kwa sababu Bwana alikuleta hapa kwa makusudio yake ya kimungu. Mbona unajipeleka usipostahili? Mbona unataka kwenda mahali ambapo sio pa kwako? Mimi nataka nikwambie ya kwamba itafika mahali utajuta, lakini Biblia inasema kwamba kwa moyo wako usiokuwa na toba unajiwekea mwenyewe, sio Mungu anayekuwekea. Nataka uelewe ile andiko. Nataka ulielewe, bali kwa kadiri ya ugumu wa moyo wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea, sio wawekewa, wajiwekea akiba ya hasira. Kwa unayejiwekea ni wewe mwenyewe. Kwa kadri unavyoendelea kukawa kutubu dhambi, dhambi haiondoki. Kitu pekee ambacho waga kiexpire kwenye hii dunia ni dhambi. Labda ukiitubu ndo hapo itaisha, lakini eti ukikaa tu nayo, nimekaa hivi Mungu ashanisamea, no. Dhambi inayosamehewa ni dhambi ambayo utakayoitubu. Usije ukakaa na akiba ya vitu kwenye moyo wako na ukasema kwamba labda Mungu ameshasahau. Hapana, Mungu anasahau ukitubu, ukiacha. Hata mwanadamu, mama yako, baba yako, mzazi wako ama ndugu yako, ukimkosea asahau tu mpaka umeenda kuomba toba. Kumbuka Yakobo na kaka yake. Kumbuka Yakobo na Esau. Amemkosea kaka yake, lakini kilichotokea ni nini? Mpaka alipomwomba msamaha. Hebu tengeneza maisha yako kabla ya hatari. Usingoje dhambi kufikishe kwenye matokeo. Usingoje dhambi kufikishe kwenye maumivu. Usingoje dhambi kufikishe kwenye hukumu. Utalia kiumbe, utalia mwanadamu wewe. Utajuta sana, ungesema nisingelikuwa hata mwanadamu. Kwa hiyo usingoje dhambi kufikishe huko. Mungu akupe neema ya kubadilika. Mungu akupe neema ya kujua ya kupasayo kutenda. Umekuja hapa duniani sio kuishi maisha ambayo yako kinyume na Mungu. Kiburi ulicho nacho ninajua sio asili yako. Umalaya ulionao ninajua sio asili yako. Ulevi ulionao ninajua sio asili yako. Dhambi yoyote ya uongo ulionayo sio asili yako. Lakini nataka nikwambie ni shetani anakuteka. Maandiko yanasema kwamba watu wametekwa mateka na ibilisi, na anapokuteka mateka anataka akutumikishe. Baadaye unapoendelea kumtumikia kazi ukosane na Mungu, na baada ya kukosana na Mungu ukosane na mbingu. Rudi, bado nafasi ipo. Rudi, bado neema ipo. Yesu bado yuko anakungoja. Anangoja utamke neno moja, Mungu nisamee, Yesu nitakase. Yupo tayari kukupokea. Na hakika kwamba utakwenda kufanya hatua kwa ajili ya maisha yako. Yanayokuja yanaogopesha, yanatisha maisha.